Kwa jina mimi naitwa Henry Kideula, ni bwana kilimo wa halmashauri ya mji Njombe. Leo ningependa kutoa ufafanuzi juu ya bei za mbolea, hasa hizi mbolea za ruzuku, lakini na mambo mengine muhimu ya kuzingatia katika msimu huu wa kilimo 2023 2024. Kwanza kabisa juu ya swala la mbolea za ruzuku, tulikuwa tumeanza na swala la uandikishaji na uhuishaji wa taarifa za wakulima kwa ajili ya kujipatia mbolea za ruzuku. Wakulima ambao kutokana na sababu mbalimbali walikuwa hawakuandikishwa msimu uliopita, lakini wamepata nafasi sasa ya kuweza kuandikishwa msimu huu. Lakini pia kuna wakulima wale ambao kwa bahati mbaya walikuwa wamekosewa majina yao na pengine walitaka kuongeza ekari wanazolima, wamepata nafasi ya kuhuisha taarifa zao. Wengine walikuwa wamekosea namba za simu au namba za simu walizokuwa wanazitumia walikuwa hawana namba, basi wameweza kuhuisha taarifa zao na kuweka namba za simu pale. Zoezi hili limesimamiwa vyema sana maafisa kilimo vijijini kule pamoja na wataalamu na watendaji wa vijiji na kata. Kwa kweli tunashukuru sana, zoezi limekwenda vizuri sana. Tumeweza kuandikisha wakulima wapya wapatao 7150 na kufanya jumla kuu ya wakulima wote ambao tulikuwa tumelenga kuwa jumla ya wakulima 44,550 kati ya wakulima 44,928 ambao tulikuwa tumewalenga. Kwa kweli tunapenda kuwashukuru sana wakulima kwa kujitokeza kujiandikisha katika zoezi hili, na tunawashukuru pia wataalamu wa kilimo pamoja na maafisa watendaji wa kata na vijiji ambao wameshirikiana kwa kikamilifu sana kuwezesha zoezi letu kufanyika vizuri. Tunawashukuru sana na tuna imani kwamba sasa kilimo msimu huu kitakwenda vizuri kwa sababu kila mmoja aliyekusudiwa ameweza kujiandikisha na atapata namba ya kununulia mbolea. Lengo katika halmashauri ya mji Njombe, ili tuweze kuzalisha kwa tija, tunahitaji mbolea katika msimu huu, tunahitaji tani zipatazo 36,020 ili tuweze kufanya kilimo chetu kikawa kizuri zaidi. Namba mbili, swala la ununuzi wa mbolea za ruzuku msimu huu wa 23/24 liko kama ifuatavyo. Lakini safari hii mamlaka ya mbolea imeongeza umakini mkubwa. Kwanza, mkulima anapokwenda kununua mbolea kwa wakala anatakiwa kuwa na simu yake ya mkononi, na sio simu yake ya mkononi, atakwenda na simu na namba ile iliyotumika kusajilia katika wakati ule mkulima anasajiliwa. Kwa hiyo atakwenda na simu yake ambayo ina namba ya simu iliyotumika wakati wa usajili. Sasa ukifika kwa wakala, unaponunua mbolea, kuna kodi namba pale pale muda ule itaingia kwenye simu yako. Ile kodi namba ikishaingia kwenye simu yako, wakala atakuomba ile namba kwa sababu yeye hajui. Kwa hiyo utamrejeshea ile namba. Ukishamrejeshea namba, basi ile namba atakavyoingiza sasa wakati ule kwenye mfumo pale, basi muamala unakamilika na tayari wewe unaweza kununua sasa mbolea. Hii ina maana kwamba kama huna namba ya simu uliyoitumia kusajili, huwezi kupata mbolea pale kwa wakala. Sasa inawezekana kuna wengine walitumia namba za watoto wao, kuna wengine walitumia namba za ndugu zao ambao hawapo hapo. Sasa hivi unatakiwa kuwa na simu yenye namba ya simu ile uliyosajili, unakuwa nayo mkononi wakati unakwenda kununua mbolea. Sasa muhimu, iwapo imekutokea hali kama hiyo, basi inabidi kurudi tena kuhuisha taarifa zako. Hapo unahitaji kuwaona maafisa kilimo wako ili waweze kukusaidia ili kuiweka namba ile ambayo inahusika, ambayo unayo mkononi kwa sasa. Sasa ufafanuzi juu ya vituo vya kununulia mbolea. Vituo vya kununulia mbolea vipo kwenye makao makuu ya kila kata, lakini safari hii kila kata ina kituo cha kununulia mbolea za ruzuku. Na hivi karibuni kuna viongozi wa AMCOS wamepata mafunzo kutoka kwenye mamlaka ya mbolea Tanzania juu ya taratibu za uwakala. Sasa kuna taratibu za kuwa mawakala zinaendelea, na itakapokamilika basi AMCOS hizo zitaweza kusambaza pia mbolea. Sasa hadi sasa zoezi tayari limeshaanza. Zoezi hili la usambazaji wa mbolea limeanza Karibu miezi miwili iliyopita. Na ikumbuke kwamba safari tumewahi sana sana, tumejitahidi sana kuwahi ili kukimbizana na msimu. Sasa mbolea hizi zimeanza kusambazwa miezi miwili iliyopita. Hadi sasa kwa kweli tumeona kwamba zoezi letu linakwenda vizuri sana na usimamizi uko vizuri na hatujapata malalamiko yoyote kutoka kwa wakulima juu ya zoezi hili kwamba labda linakwenda vibaya au vipi, lakini hadi sasa zoezi tumekuta kwamba linakwenda vizuri na sisi tunaendelea kufuatilia ili kuona kama kuna changamoto basi tunaweza kuzitatua. Sasa kipengele cha tatu kinachofuata ni swala la bei za kununulia mbolea. Kuna mabadiliko kidogo ya mbolea, ya bei za mbolea kati ya mwaka jana na mwaka huu, na utaona kwamba mwaka jana au msimu uliopita bei ya mbolea kwa kila kata, kila mahala popote ilikuwa ni bei moja kwa kila kata, yani kwa kata zote bei ilikuwa ni moja. Lakini sasa hivi kuna mabadiliko ya bei za mbolea kutokana na umbali wa kata zilipo kutoka Njombe mjini. Kwa hiyo bei zimepangwa kwa kufuata umbali, kila kata ina bei yake kutokana na umbali ule. Sasa bei hizi zitawawezesha mawakala kusogeza huduma kule katani bila kupata hasara. Mawakala walikuwa wanalalamika kwamba wanakula hasara au wanapata hasara, baadaye unakuta kwamba mbolea zilikuwa hazipelekwi moja kwa moja kule kwenye kata. Sasa bei hizo ndio hizi ambazo tumekuja nazo na tunaweza kuzitaja. Lakini kwa sasa hapa, kwa sababu bei za kwenye kata tumeshawapelekea kule katani, lakini mimi niseme sasa kwa ufupi bei ambazo zipo katika halmashauri yetu ya mji Njombe kwenye kata zote, na nitataja sasa aina ya mbolea, bei ya chini na bei ya juu katika kata zetu. Kwanza tuna mbolea ya Ken ambayo ni kilo 50. Mbolea ya Ken kilo 50, bei ya chini kabisa, manake ni hapa mjini Njombe, itakuwa shilingi 59,220. Au mpaka sasa hivi nafikiri wakulima wameanza kununua kwa bei hiyo. Lakini sasa bei ya juu kwenye kata ambayo iko mbali zaidi, nasemea kwenye kata ambayo ni ya mbali zaidi, bei hiyo ni kwa Ken mfuko wa kilo 50 ni shilingi 59,715. Tukija kwenye urea mfuko wa kilo 50, bei ya chini ni shilingi 64,220. Lakini bei ya juu kwenye kata zilizo mbali kabisa zenye umbali, mbolea aina ya urea ni shilingi 64,715 kwa kata iliyo mbali. Hiyo ndio bei ya juu. Tunakuja kwenye mbolea aina ya DAP au DAP kilo 50. Bei ya chini ni shilingi 74,254, lakini bei ya juu ni shilingi 74,716. Kuna SA au sulfate, bei ya chini ya mbolea ya sulfate of ammonia kwa hapa mjini ni shilingi 44,220, lakini bei ya juu katika kata zilizo mbali ni 44,715. Kuna mbolea ya NPK kilo 50, bei ya chini ni shilingi 74,220, lakini bei ya juu ni shilingi 74,715. Kuna NPK. Sasa hii NPK pia tuna kiwango cha kilo 25. Sasa NPK kilo 25, bei ya chini kabisa, yani hapa mjini shilingi 38,110 na senti 07. Bei ya juu ni shilingi 38,357 na senti 57. Hizo ndio bei ambazo zinatembea kwa mbolea hizo, na ukiangalia sana utakuta kwamba hazitofautiani kwa kiwango kikubwa. Hizi bei tumepeleka bei zile kwa kila kata. Tuna majedwali ambayo yanaonyesha bei kwa kila kata. Sasa haya majedwali haya tutayaweka ili wakulima pia waweze kuona. Na uzuri tayari wakulima wameshaanza kupokea mbolea hizi kwa kutumia bei hizo ambazo ni bei elekezi kila kata. Sasa kipengele cha pili, labda tuingie kwenye maandalizi ya kilimo msimu huu wa 2023 2024. Sasa hapa ningependa kuzungumzia zaidi kwenye maandalizi ya mashamba.
Miaka yote tumekuwa tukisisitiza kuepuka matumizi ya moto katika kuandaa shamba. Kama tujuavyo, kwa kawaida msimu mpya wa kilimo unapokuwa unaanza, basi ni muda sasa wa kuandaa mashamba kwa ajili ya kupanda mazao mbalimbali, hasa yale yanayotegemea mvua za msimu. Miaka yote kama nilivyosema, tumekuwa tukisisitiza kwamba kwa wakulima kuandaa mashamba mapema sana kabla ya mvua hazijaanza, ili kumpa mkulima fursa ya kupanda kwa wakati unaotakiwa. Sasa kuna faida nyingi tu za kuandaa shamba mapema, sababu udongo unalainika vizuri, unapunguza uwezekano wa kasi ya kuota magugu. Hiyo ndio muhimu wa kuandaa shamba mapema. Kuondoa na kupunguza magonjwa na wadudu katika shamba lako, lakini inasaidia kuhifadhi unyevunyevu kama umeandaa shamba lako mapema. Lakini pia inasaidia kuweka sawa shamba lako vizuri kuliko kukimbizana mvua inanyesha alafu unaanza kuliandaa shamba na kupanda, inakuwa ni ngumu sana. Lakini pia unaondoa vitu visivyohitajika shambani, mfano mawe, magogo na vitu kama vile. Lakini pia inasaidia kufukuza wadudu hatarishi shambani, mfano nyoka, nge na wadudu wengine ambao ni hatari kwa maisha yako. Lakini inarahisisha palizi na huduma nyingine zinazohitajika wakati unaendelea na shughuli za shamba lako. Mwishoni pia inasaidia kuweka mazingira rafiki kwenye zao lile ambalo umekusudia. Sasa kuna mbinu za kuandaa mashamba. Mbinu za kuandaa mashamba, kwanza tunaanzaga na kusafisha mashamba, lakini pia tunakuja tunalima na kukatua, na baadaye tunapiga haru na kuweka shamba liwe katika hali nzuri. Sasa katika hatua hizi zote, mwaka huu kwa kweli tumepambana mno na mioto miaka iliyopita. Sasa hivi tunaendelea kusisitiza kuepuka matumizi ya moto katika kuandaa shamba. Tuepuke matumizi ya moto katika kuandaa mashamba yetu. Kwa nini tunasisitiza kuepuka matumizi ya moto kuandaa mashamba? Uchomaji moto ni njia mojawapo ambayo unaona kwamba imezoeleka sana katika kwa wakulima wetu kama ni sehemu ya maandalizi ya mashamba. Lakini uchomaji moto huu wakulima hawajui madhara makubwa ambayo yanatokana na, wanauelewa mdogo, hawajui madhara makubwa yanayotokana na kuchoma moto. Sasa kuna hasara kubwa sana zinazotokana na uchomaji moto. Na chanzo kikubwa cha mioto kichaa, ukiangalia katika halmashauri yetu, unakuta kwamba moto kichaa kwa muda mrefu sana umetokana au umesababishwa na wakulima ambao wanaandaa mashamba yao kwa kutumia mioto. Sasa madhara yanayotokana na moto ni kwamba moto umekuwa ukisababisha athari za kijamii, kimazingira na kiuchumi. Hayo ni madhara ya moto. Lakini moto pia mkubwa unaleta athari kwa uhai wa binadamu na viumbe vingine vyote, na pia unaharibu mali. Moto mkubwa unapotokea unaathiri mimea na wanyama wa porini, lakini baadhi ya mimea miepesi ambayo ni rafiki katika ardhi inanyauka na mingine inapotea kabisa. Moto mkubwa pia unabadili ardhi kuwa majivu. Sasa sisi wakulima, kama ardhi imegeuka kuwa majivu, maanake ni kwamba hiyo sio rafiki tena kwa ajili ya kilimo. Lakini kunapotokea moto, ule moshi ni hatari kwa afya ya binadamu. Kuna watu wanapata pumu, wengine asma, pumu ambayo ni asma, lakini wanaumwa na vifua pia, kuumwa kichwa na mambo mengine. Sasa wakulima ni vema wakatumia njia zilizo bora za kuandaa mashamba ili kuepuka matumizi ya moto katika kuandaa mashamba. Lakini tunasema pale inapobidi, ambapo labda ni lazima sana utumie moto, tunaomba yafuatayo yafuatwe. Kwanza, mkulima kama anataka kutumia moto anatakiwa kupata kibali kwa kuandika barua kwa uongozi wa kijiji. Sasa unapoandika barua kwenye uongozi wa kijiji, lazima utaje kwamba utakuwa na watu wangapi wa kusaidia iwapo moto utatoroka, lakini lazima uandae barabara, utengeneze barabara kabla ya kufanya nini, ya kuandaa hiyo shughuli unayotaka kuchoma moto. Lakini pia unatakiwa kuepuka kuchoma moto wakati wa mchana. Lakini pia unahitaji kuepuka kuchoma moto wakati wa upepo mkali. Na iwapo unachoma moto, basi moto ule kama unachoma, basi anzia kule ambapo upepo unakwenda, sio kule upepo ambako ndio unatokea, kwa sababu upepo huwa unasukuma moto kwa nguvu sana na moto unaweza ukatoroka. Bado tunaendelea kusisitiza kwamba tuepuke matumizi ya moto katika kuandaa mashamba. Hiyo ndio sisitizo kubwa, tunahitaji kuepuka matumizi ya moto katika kuandaa mashamba kwa sababu moto ni hatari, moto unaleta hasara kubwa katika jamii. Sasa swala la tatu ambalo ni muhimu sana tulizungumzie ni swala ya tahadhari ya hali ya hewa katika msimu huu wa 23-24. Umuhimu wa kufuatilia utabiri wa hali ya hewa. Wakulima wetu, Mamlaka ya Hali ya Hewa hapa nchini imekuwa ikitumia vyombo vya habari mbalimbali, redio, magazeti, mitandao mbalimbali, inatoa utabiri wa hali ya hewa wa siku inayofuata. Lakini inaonyesha kwamba wakulima mara nyingi wamekuwa wakipuuzia sana kipengele kile, hawakifuatilii sana sana sana. Hizi taarifa ni muhimu sana kwa ajili ya wakulima wetu. Na Mamlaka ya Hali ya Hewa safari hii imetoa tahadhari kwamba mwaka huu kutakuwa na mvua za El Nino. Sasa El Nino maana ni kwamba mvua hizi zinakuwa ni kubwa kupita zile tulizozizoea za kawaida. Sasa tunawasihi sana wakulima waendelee kufuatilia vizuri sana taarifa hizi na kuzingatia. Sasa mamlaka imesema kwamba kutakuwa na mvua za El Nino. Tukumbuke kwamba mvua za El Nino kwa sisi wakulima huwa zinaweza kuwa na athari huko mashambani. Mfano, huwa zinaweza kusomba udongo wote na kupeleka huko chini, lakini huwa zinaweza kuezua nyumba zetu. Lakini kwa mfano kwa wale wakulima wanaolima parachichi, mvua zikiwa kubwa zenye upepo mkali, ina maana parachichi zote zinaweza kuwa chini. Kama kuna parachichi ndogo ziko kwenye mti, manake zinaweza zikapukutishwa zote zikashuka chini. Sasa tunahitaji kuchukua tahadhari. Kwa upande wetu sisi tunapenda kutoa tahadhari kwa zinaweza kuwa na madhara kwenye makazi na pia katika shughuli zetu za kilimo. Tahadhari ambazo tunapenda kutoa ni kwamba wakulima wetu, cha kwanza kabisa, wakulima wanahitaji kutunza chakula walichonacho ili kuepuka upungufu wa chakula pale itakapotokea labda mvua hizi zimeleta madhara. Sasa wakulima pia wanahitaji kuandaa mashamba yao vizuri, wanahitaji kuweka makinga maji au matuta hasa katika maeneo ya mteremko. Tunajua wakulima wetu wengi wengine mashamba yao yako kwenye maeneo ya mteremko. Sasa kama una shamba lako kwenye mteremko, basi hakikisha unatengeneza matuta au makinga maji ili kuhakikisha kwamba unaepusha udongo kusombwa na maji kupelekwa kule bondeni. Lakini pia wakulima wetu, kwa sababu nao ni wakazi, wanahitaji kuimarisha, wana makazi yao, wanahitaji kuimarisha nyumba zao ili kuepuka nyumba zao kuharibiwa na upepo mkali wakati wa mvua kabisa. Tumezoea katika miaka hii ya hivi karibuni, tumezoea kuona kwamba mvua zinachelewa kufika tofauti na tulivyokuwa tumezoea. Miaka ya nyuma mvua mwezi wa 10 tulikuwa tunaandaa mashamba mwezi wa 11 mvua zinakuwa zimeshuka moja kwa moja. Lakini siku hizi kutokana na mabadiliko ya tabia nchi tunakuta kwamba mvua zinaanza wakati mwingine mwezi wa 12, mwezi wa kwanza na kuendelea. Sasa tunasisitiza kwamba wakulima wajiandae vizuri sana kupokea hali kama hizo. Kikubwa zaidi, narudia tena kwamba wakulima wanahitaji kutunza chakula walichonacho ili kuhakikisha kwamba hali ya hewa inapokuwa imetokea kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, basi wanakuwa na chakula cha kutosha ili kuweza kujikimu wakati huo wa shida itakapotokea. Hapo nafikiri ni mwisho wa maelezo na maelekezo kutoka Idara ya Kilimo juu ya maandalizi ya kilimo katika msimu huu na pia bei za mbolea. Asante sana. Wito kwa wakulima ni kuzingatia tu tahadhari zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa, lakini wito kwa wakulima kwenye swala hili la mbolea. Tumepata mbolea hizi kutoka kwa Mheshimiwa Rais, ametupunguzia bei hizi. Sasa hizi mbolea tuzitumie vizuri. Tunaomba sana wakulima wajitahidi kuepuka udanganyifu na utapeli wote unaotokea. Na iwapo wakulima wataona kuna utapeli kwa wakala yeyote, wasisite kuleta taarifa mapema sana katika ofisi ya idara ya kilimo au hata kwa mkurugenzi wa halmashauri ya mji. Muda wowote wanaweza kufika kuleta taarifa hizo ili kuepuka udanganyifu. Kwa sababu mwaka jana tumepata matatizo makubwa sana ya udanganyifu wa mbolea. Kwa hiyo ikibainika tu udanganyifu wote unatokea, basi wakulima Wafike mara moja kwenye ofisi ya kilimo na kuwasilisha taarifa ili hao wanaoleta udanganyifu waweze kushughulikiwa.